Karibu tena mashabiki wa soka duniani kote. Jina langu ni Tumaini Sekadodo na hii ni Maira Online TV. Manchester United wanaendelea kuwapa burudani mashabiki wao wa Old Trafford baada ya kuendeleza mwendelezo mzuri wa matokeo katika ligi kuu England chini ya meneja wa muda Michael Carrick. Jana mashetani wekundu wameibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Tottenham Hotspur katika mchezo uliochezwa kwenye uwanja wa Old Trafford. Endelea kuwa nasi kupata maelezo kamili ya mchezo huu. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kutoa maoni yako hapo chini. Mabao ya ushindi ya Man United katika mechi ya jana yamepachikwa na Bryan Mbeumo na Bruno Fernandes katika kipindi cha michezo. Mbeumo alifunga bao la kuongoza Man United katika dakika ya 38 akimaliza pasi ya Kobbie Mainoo, na katika dakika ya 81 Fernandes akafunga goli la pili akimaliza pasi ya Diogo Dalot. Bao moja la Mbeumo katika mchezo wa jana linamfanya ajiandikie rekodi ya kufunga bao katika mechi nne mfululizo za Man United katika ligi kuu ya England. Matokeo haya yameifanya Manchester United izidi kuweka hai matumaini yake ya kucheza ligi ya mabingwa Ulaya msimu ujao. Kwa sasa imejichimbia katika nafasi ya nne kwenye msimamo wa ligi ikiwa na pointi 44 ambazo ni nne juu ya Chelsea iliyo katika nafasi ya tano na pointi 5 zaidi ya Liverpool iliyo nafasi ya sita kwenye msimamo. Na pia wapo nyuma ya Man City iliyopo nafasi ya pili kwa tofauti ya pointi 3. Pia wamevuka rekodi yao mbovu ya msimu uliopita na kumaliza wakiwa wamevuna idadi ya pointi 42. Katika mchezo huo wa jana, nahodha wa Spurs Cristian Romero alionyeshwa kadi nyekundu na refa Michael Oliver katika dakika ya 29 kwa kosa la kumchezea rafu Casemiro. Na hayo ndiyo yaliyojiri katika ushindi wa Manchester United dhidi ya Tottenham Hotspur. Ushindi unaendelea kuwapa matumaini mashabiki wa United kuona timu yao ikirejea kwenye ligi ya mabingwa Ulaya msimu ujao. Je, unaonaje mwendo wa Manchester United chini ya Michael Carrick? Tuandikie maoni yako. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare video hii ili uendelee kupata habari za michezo kila siku. Mimi ni Tumaini Sekadodo kutoka Maira Online TV. Asante kwa kutazama.